Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel guys. Let me tell you guys, shida ni mbaya. Hakuna kitu mbaya kama umaskini guys. Na hakuna mtu kuwa maskini akitaka guys. Guys, as you can see this video, these guys are trying to tell us that ni content creating. Maze, there is no content creating here. Huyu jamaa anatumika vibaya behind the cameras. Huyu jamaa anatumika vibaya, my friend. Huyu jamaa anatumika vibaya vibaya, na kwa sababu ya shida, that's why huyu jamaa anavumilia. Kama hapa kwa kamera inafanyika hivi na behind the camera, guys, shida ni mbaya, shida ni mbaya. Hakuna mtu huomba akuwe kwa shida, kila mtu huomba aishi maisha mzuri, but Bramwell alijipeleka kwa shida, hata kama ni pesa. Huyu jamaa anavumilia, imagine, juu analipwa. Kila mtu anaelewa ya kwamba hao Zamzam wali announce hapa that wanalipa Bramwell 1 million shillings. 1 million, is it 1 million shillings? Kenyan shillings yani. Guys, 1 million, analipwa 1 million na Zamzam. Angalia vile anatumika guys. Angalia vile anatumika sababu ya umasikini. Sababu ya umasikini. Huyu jamaa anatumika vibaya. Na huyu jamaa, pesa inaweza kutuma mahali popote. Pesa inaweza fanya uende ukafanye kitu yoyote iwe mbaya. Yaani huyu jamaa anatumika vibaya but hawezi ongea, hakuna kitu anaweza fanya. Na nyinyi mnaona ni kama anaendelea vizuri, ama yeye mwenyewe anaona anapata pesa ama kwa maisha mzuri, but anateseka, anateseka. Hata yeye mwenyewe ni venye hawezi ongea, na hakuna venye atakuja ongea that anatumika vibaya guys. Na I don't know how guys walimchukua, hata kama ni content through advertising their business, but guys, something is wrong behind the camera. Something is wrong guys. What we can do ni kuombea Bramwell, hata kama ni kutafuta pesa guys bwana. Unajua kila Mungu ndiye anaelewa shida zako na Mungu ndiye anaelewa utakuja utafanikiwaje. But usikubali ufanikiwe through mambo sio mzuri, ati uende ufanye kitu mbaya ndio uweze kufanikiwa. Hiyo Mungu kabisa hawezi akakubariki. So Bramwell anajaribu kuvumilia na anateseka. Hawa watu wanamtumia vibaya guys. Mbwa kukupanda kwa mgongo, halafu inakupinduka kwa tumbo, sijui ilikuwa inataka kumnyonya ama ilikuwa inataka nini. My friend, behind the camera, huyu jamaa anafanyiwa nini guys? Anafanyiwa nini? Alafu wanatumia aka ka kijana kanaitwa Tegetege. Ni Tengetenge ama Tengetenge. Wanatumia ako ka kijana hata kufanya content za kumslap. Yaani vituko ni kama ni content but sio content guys, sio content. Hiyo kitu ni real. Hiyo vitu anafanyiwa ni real guys. Ai, hapana, huyu jamaa anateswa behind the camera. Huyu jamaa anatumika vibaya behind the camera. Huyu jamaa anatumika vibaya guys. Ndio mjue umaskini ni mbaya sana. Na usitake watu watake advantage na shida zako. Hawa Waarabu wameteka advantage na shida za huyu jamaa kuwa ni maskini, wameteka advantage. Sio ati kwa sababu ni mrefu, ati alisemekana he is the tallest guy in Kenya. Hata kuna hii picha ya huyu jamaa mwingine sijui ni Mwarabu mwenzao pia si ni tall. Ukiangalia ametoka kwa poor background. Huyu mwingine sijui ni Mwarabu pia, yeye ametoka kwa poor background na wanamtumia pia. You see, hata ka Tengetenge kalitoka kwa poor background na wanakatumia. Huyu kijana wanamtumianga kufanya nini? Wanataka kumaanisha wamechange life ya huyu kijana. Sasa wanataka kuonyesha wamechange life ya huyu Bramwell. But guys, hawa watu kuna njia wanatumika. Kuna mahali wanatumika vibaya. Hakuna, kwa hii, my friend, kwa hii dunia hakuna kitu inaweza kukujia tu hivi hivi. Tukiongea in terms of money, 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 my friend, haiwezi kufikia venye unafikiria. So Bramwell, jiusuru tu turudi Kenya mazee.
Kama hutaki kuingizwa kwa madevil worshiper na vitakataka. And I know hiyo tu ndio mwisho juu amekubali yeye ni maskini na ameamua liwe liwalo, atumike venye atatumika, aingizwe where mahali ataingizwa. Yeye ni kama amejisacrifice kwa vitu mbaya ndio aweze kufaulu. It's okay. Ni maisha yake, ni maisha yake. But guys, tusifunikike macho that huyu jamaa kuna venye alienda kusaidika. Hapana, hapana. Hiyo nao nilisema no kutoka mwanzo, nilisema no. In fact hata nilikumbusha mtu, nilimwambia wakati Bramwell nilimuona akiwa na hii Zamzam na hii Tegetege, kuna kitu nilisema, na hii ndio imekuja kutokelezea guys. Kuna kitu nilikuja kusema that huyu jamaa sasa ameenda kutumika vibaya. Ameenda kutumika vibaya. Na si mnaona, you are just complaining, but although wakati nilikuwa naona hata pia mlikuwa mnaona hapa kuna kitu si mzuri, a a. Hata this Tengetenge niliona pia akitumika na juu, kuingililia maisha ya mtu. Na kuna siku hizi kila mtu anajiamulia venye anaishi. Kuna mahali unaweza ishi, unaweza fika kama Bramwell alilelewa kwa umaskini, yani alizaliwa kwa umaskini, akalelewa kwa umaskini, akaishi kwa umaskini, akaishi life mbaya mbaya, akajipata amekuja huku Nairobi, anateseka tu, ako huko Muthurwa anavuta mikokoteni, ako huko, yani huko Kawangware huko ni kuvuta mkokoteni, kufanya vibarua zenye hata asimletei chochote, asiwezi msaidia. Yani amepitia kwa shida kaa zote, ameteseka, maybe amejiusuru. Hii kachanza amepata ya kuponyoka, haijalishi ataingia kwa mambo mabaya, haijalishi atajipata kwa aje kwa mambo mabaya, yeye amejiusuru tu aende. Yani ni kama tu kujitolea uokoe familia yenu. So yeye ameamua tu acha ikue liwe liwalo, yeye asaidie familia yake. Wakitaka hata wamfanyie venye watamfanyia, it's okay. That's why anavumilia kupigwa, anavumilia kupandishwa umbwa, anavumilia kufanyiwa zile vitu zenye anafanyiwa behind the camera, my friend. Anafanyiwa vitu mingi sana behind the camera. But atafanya nini? Na saa hii hata huwezi muadvise. Hakuna mtu anaweza mkalisha chini amwambie unafanyiwa vibaya, utakuja kutumika vibaya, itakuwa aje? Na another brother mwenye anafanana na yeye mrefu tu kama yeye, imagine anasema apelekwe Mumbai, badala hata kuita Dubai anaita Mumbai, aende aka nini, akafanya ile kitu Bramwell anafanya guys. The other brother, the other tall man, the other tall guy anataka aende Dubai akafanye, yani haelewi ya kwamba huyu jamaa mahali ameenda, hata kama anapewa ile pesa anapewa mazee, hayuko kwa hali mzuri. Amejisacrifice kukubali kutumika vibaya ndio aokoe familia yake. Hata pia yeye kwa mind yake anafikiria this guy amesaidika kupitia kwa njia ya Mungu, yani ni Mungu amekubali, but no, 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 no. Kuna giza, kuna njia ya giza iko hapo ndani. Huyu jamaa haelewi na hakuna shida ni mbaya. Juu hata yeye ukamwambia no, huyu jamaa mahali yako hayuko vizuri, anapitia hii na hii na hii na hii, na ndio apate hizi pesa inafanyika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na sio mzuri, hii itaenda kukua mbaya kwako. Hawezi kubali, shida ni mbaya. Shida, anaweza ona kama humtakii mazuri, but guys, hakunanga kitu mbaya kama shida. Huyu jamaa anapitia, but juu amejisacrifice kusaidia familia yake, amekaa kwa umaskini, yeye ameona wacha tu ifanyike venye itafanyika, watoto wake waishi vizuri, familia. Si mtu huenda kuiba, anaenda kuiba akijua anaweza pigwa risasi anytime, na anaenda kuiba aibe, wengine hata wanaiba wametajirika, wako na millions of money na still wanaendelea kuiba, na wanajuanga anaweza pigwa risasi auliwe anytime, any day, any moment, anajuanga. But yeye alijisacrifice kufanyia hiyo yote anafanya, yeye atajirishe familia yake, area kufe, aache familia yake ikiwa inaishi maisha mzuri. I think hiyo ndio inakuanga Kabisa. Ni kama alikula kiapo, ni kama kukula kiapo. So Bramwell maybe yeye ameamua yeye liwe liwalo, muongee mkose kuongea, yeye atengeneze pesa akuwe tajiri, ama kikimlamba aachie familia yake utajiri. So guys, don't forget to subscribe, share, comment and like my videos, guys. Bye.